Walizokuwa wamezifanya. Benchi la ufundi pamoja na wachezaji wamejitoa, lakini tutarudi, tutakaa, tutaangalia msimu huu tumefanikiwa wapi, tumekosea wapi. Lakini mwisho wa siku mimi ninachokiona, timu bora imestahili kushinda na imeshinda. First half Yanga nadhani alikuwa na goal attempt kama 4-5.
Kweli kweli kabisa.
Goal attempt, hatukuwa na attempt hata moja. Kuna muda nilikuwa namwangalia Ibra Bacca na Dickson Job walikuwa wamerelax kule nyuma, wanaongea na Diarra. First half Simba tumepiga back pass, mimi nimezihesabu mwenyewe kwa macho yangu zaidi ya 24.
Pasi nyingi sana, pasi nyingi sana.
First half Yanga amepiga back pass hazizidi 4. Mimi ambazo nazikumbuka nimeziona ilikuwa moja ya Shadrack Isaka Boka na nyingine moja ilikuwa ni ya Dickson Job. Sawa. Sasa ukiangalia maana yake ni nini? Ni kwamba kwa formation Yanga ambayo alikuwa nayo alituwini kwenye first half. Kiungo wetu ambaye tulikuwa tunamtegemea ataibeba timu, Jean Charles Ahoua, kuna muda ulikuwa unaona kama amechanganyikiwa, hajui nini cha kufanya. Kwa hiyo mwisho wa siku homework ya Yanga imewalipa. Sawa. Alitoka baada ya kuingia Clement Mzize, tuliona beki yetu jinsi ilivyokuwa inapewa heka heka. Ukimzungumzia Pacome, wow, what a performance. Yule mtu anajua mpira. Anajua mpira. Yaani ukiwa mtu wa mpira ambaye una makando kando, hakuna timu Tanzania ambayo haitamani kuwa na mchezaji kama yule. Mimi ni Simba, naipenda timu yangu, lakini kuna baadhi ya mechi za kimataifa ambazo nilikuwa nikipata nafasi na kuja ni kwa sababu ya kumwangalia yule mtu. Yule mtu anajua mpira, anakuentertain. Sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tutarudi na tunashukuru kwa Yanga kwa challenge ambao wametuonesha, na sisi hatukuwa kinyonge msimu huu. Hata wao wenyewe mpaka tumefika mechi ya mwisho inakwenda kuamua bingwa. Ina maana ukikaa chini ukirudi kwenye makaratasi ukikompea na Simba miaka miwili nyuma, utaona kabisa Simba kuna improvement wameifanya, ambapo sasa sisi tunatakiwa pale pale tulipofika tuendelee, consistency isiishie hapa, tuendelee. Yote kwa yote tunamshukuru Mungu, msimu umekamilika.